Hali ambazo yajibu ala almusafir, inawajibika kwa msafiri, fiha, katika hali hizo, itimamu swala, kutimiza swala. Yani hali gani akiwa nazo anawajibika kutimiza zile raka nne. Anasema hunaka suwarun, kuna sura, wa halatun, na kuna hali ambazo tustathna min jawazi alqasri fi safari, zinavuliwa kutoka katika kujuzu kwa kupunguza mtu anapokuwa safarini. Yani kuna hali fulani akiwa nazo mtu, basi ile ruksa ya kupunguza inafaa nini? Inaondoka. Minha, miongoni mwa hali hizo, awalan idha tamma almusafiru bimuqimin, yani msafiri atakapokuwa ni maamuma. Idha tamma almusafiru bimuqimin, msafiri atakapokuwa ni maamuma wa mtu ambaye si msafiri. Tumeelewana hapo? Mfano ukakuta jamaa inaswalishwa na mtu ambaye si msafiri, ina maana atatimiza mfano raka nne, anasali dhuhuri, yeye akikubali kuwa imamu wa yule lazima atimize. Kwa nini? Asipofanya hivyo manake atakuwa amekhalifu na amekata jamaa bila sababu za msingi. Fayalzamuhu al-itimam, itamlazimu kutimiza. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, innama ju'ila al-imamu liutamma bihi, hakika kawekwa imamu ili afuatwe. Sasa wewe kwa nini usimfuate imamu? Na kama unaona punguza, sali peke yako kule. Anasema waliqauli Ibn Abbas radhiallahu anhuma, na pia kwa mujibu wa kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, lamma suila anil itimam, alipoulizwa kuhusiana na kutimiza kwa rakaa, khalfa almuqim, nyuma ya mtu ambaye si msafiri, akasema tilka sunnatu Abil Qasim sallallahu alaihi wasallam, hiyo ni sunna ya Baba Kasim au ni sunna ya Abu Qasim. Baba Qasim na Abu Qasim si sawa Kiarabu na Kiswahili. Naam, sunna ya Abil Qasim ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya pili anasema mtu wa pili, idha tamma biman yushakku fihi hal huwa musafirun au muqimun. Idha tamma, atakapokuwa ni maamuma, biman yashukku fihi, maamuma wa imamu ambaye yeye huyu maamuma anamshuku, hal huwa musafir, je huyu ni msafiri au muqimun, au ni mwenyeji. Sasa haya mashaka haya yanamfanya huyu mtu aachane na nini? Aachane na ile kumfata yule, asali peke yake. Na hii kwa sababu asili ni muqim. Sasa ametia mashaka, je ni safari, ni msafiri au ni muqim? Tunarudi kwenye yakini kwamba yule kawaida ni mqimu. Sasa anasema fa idha dakhala fi salati, atakapoingia katika swala, khalfa imamin, nyuma ya imam, wala yadri, na wala hajui huyu msafiri, ahuwa musafiru, je huyu imamu ni msafiri am muqim, ka an yakuna fil matwari wa nahawihi, kama vile kuwa katika uwanja wa ndege na mfano wake, watu wanasali pale, kama pia ni stendi au ni wapi ambapo wanaswali watu wa namna tofauti tofauti. Sasa akakuta pale, je huyu ni muqim au ni msafiri? Sasa akaamua kuswali nyuma yake, fa innahu yalzamuhu al-itimam, hakika mtu huyo inamlazimu, au hali ilivyo, fa innahu yalzamuhu, hakika hali ilivyo inamlazimu mtu huyu al-itimam, kutimiza. Lianna al-qasra la budda lahu min niyatin jazima, kwa sababu kupunguza lazima pawepo na nia isiyokuwa na shaka. Yani anapoamua mtu kupunguza, yani asiingie pale kwenye kumfata yule pale akiwa na mashaka, kama atakuwa ni muqimu nakamilisha, kama akiwa ni musafir napunguza.
Hapa kuna nia mbili, na kupunguza kuwepo na nia jazima kwamba hili liko hivi, sio huku au huku. Kwa kitendo cha kuwa huku au huku bado haitakiwi, anatakiwa nini? Anatakiwa atimize. Amma ma'a taraddud fa innahu yutim, ama nia ambayo itakuwa sambamba na taraddud, hakika mtu huyu atalazimika kufanya nini? Kutimiza hizo rakaa. Mtu wa pili huyo. Mtu wa tatu, idha dhakara salata hadar, idha dhakara salata hadarin fi safar karajulin musafirin wa fi athnai safari tadhakkara annahu salla dhuhra fi baladihi bighairi wudu au tadhakkara salatan faitan fi lhadar huna yalzamuhu an yusalliyaha tamma. Anasema hali ya tatu, idha dhakara salata hadar, atakapokumbuka swala, atakapoikumbuka swala ambayo itakiwa iswaliwe akiwa hajasafiri, akaikumbuka wakati gani? Fi safari, katika safari. Tumeelewana hapo? Kaikumbuka swala ambayo itakiwa isali kabla hajasafiri, lakini kaja kuikumbuka yuko safarini. Karajulin musafi, kama vile mtu mwenye kusafiri. Wa fi athnai safari, na katika wakati wa safari yake, tadhakara, kakumbuka annahu salla dhuhra fi baladihi, kwamba ameswali swala ya dhuhuri katika mji wake, bighairi wudhuin, pasina udhu. Au tadhakara salatan faita fil hadar, au kakumbuka swala ambayo ilikuwa imempita wakati akiwa hajasafiri. Anasema huna yalzamuhu, hapa itamlazimu mtu huyu annahu an yusalliaha tama, kuisali ikiwa imetimia. Hoja ya msingi hapa ni kwamba swala ile asili yake ilikuwa ni kabla hajasafiri, ambapo kabla hajasafiri anatakiwa atimize zile rakaa. Sasa kwa kuwa hoja iko imesimamia hapo na hii swala ni ya wakati wa kutimiza, haiwezi ikaswaliwa katika mazingira ya safari wakati ilikuwa ni kule, kwa hiyo ataileta kama ilivyokuwa kule. Umeeleweka hiyo? Anasema liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, man nama an salatin, atakayelala akapitiwa akawa hajaswali swala, au nasiaha, au akaisahau, hajalala lakini kwa macho akajikuta tukamesahau swala hiyo, falyusalliha idha dhakaraha, basi aiswali swala hiyo atakapoikumbuka. Tazama haraka haraka hapa, dalili iko wapi ya kunilazimisha mimi nitimize? Yani anakusudia yusalliha kama hiya, aiswali kama ilivyo. Ile swala ambayo ilikuwa ameisahau, alisahau swala yenye rakaa nne, na kama angeikumbuka akiwa huko angeisali ikiwa ni rakaa nne. Kwa hiyo ataisali vile vile rakaa nne au rakaa tatu yenye rakaa nne, ataisali hivyo hivyo, kwa sababu ndivyo ilivyokuwa hiyo swala wakati alipoisahau, ilikuwa inatakiwa iswaliwe ikiwa imetimia. Walianna hadhihi sala lazimatuhu tamma, na kwa sababu pia swala hii inamlazimu mtu huyu kuisali ikiwa imetimia. Anasema lazimatuhu tamma, swala ile itamlazimu, ilimlazimu swala ile ikiwa imetimia. Fayajibu alaihi, basi itawajibika kwake pia qadauha tamma, kuilipa ikiwa imetimia. Meleka hicho kipengele hapo. Hali ya nne ambayo ndio tunaanza katika darasa yetu ya leo, idha ahrama almusafiru bisalatin yalzamuhu itmamuha fafasadat wa aadaha ka an yusalli almusafiru khalfa muqimin fayalzamuhu fi hadhihi alhalati alitmamu fa idha fasadat alayhi hadhihi as-salah thumma aadaha lazimahu i'adatuha tamma liannaha i'adatun lisalatin wajibati al-itmam Liannaha i'adatun lisalatin wajibatun al-itmam. Anasema katika hali hiyo kwamba idha ahrama almusafir bisalatin, atakapohirimia msafiri swala, yalzamuhu itmamuha, swala ambayo inamlazimu yeye kuitimiza swala hiyo. Fafasadat, swala ile ikawa imeharibika, wa aadaha, na akairudia. Kwa maana ya kwamba atakapokuwa amehirimia swala ambayo katika hali ya kawaida swala ile inamlazimu yeye kutimiza ile swala, kwa maana rakaa zile nne, lakini baadaye swala hiyo ikawa imeharibika, wa aadaha, na akaamua kuirudia hiyo swala. Akasema ka an yusalli almusafir khalfa muqimin, kama vile kuswali msafiri nyuma ya mtu ambaye si msafiri. Fayalzamuhu fi hadhihi alhalati alitmam, katika hali hii inamlazimu kutimiza kama tulivyoona katika sura ya katika kipengele au katika hali ya kwanza. Hali ya kwanza tumeona kwamba ikiwa musafir atasali nyuma ya asiyekuwa musafir atawajibika kutimiza. Sasa hapa anasema kama vile anatolea mfano kufafanua hicho kipengele cha nne kwamba kama vile kuswali msafiri nyuma ya mtu ambaye si msafiri katika hali ya kawaida inamlazimu kutimiza katika hali hiyo. Sasa hapa anasema fa idha fasadat alayhi hadhihi sala, itakapotokea swala hii imeharibika kwa huyo ambaye ni msafiri, swala hii imeharibika ambayo alitakiwa kuitimiza, na kwa kuwa imeharibika maana yake anatakiwa isali upya. Thumma aadaha, kisha akairudisha tena, akairudia ile swala, lazimahu i'adatuha tama, itamlazimu kuirudia swala ile ikiwa ni kamili. Yani swala asili yake kwa kuwa amesali nyuma ya muqim anatakiwa atimize, lakini swala hiyo pia ikajikuta imefanya nini? Imeharibika. Sasa atatakiwa irudie. Anairudia akiwa akipunguza au atairudia ikiwa imekamilika, kwa sababu ilikuwa ni wajibu wake kuikamilisha ile swala. Hapa anasema pia atairudia swala ile ikiwa imekamilika. Kwa nini? Liannaha i'adatun lisalatin wajibata litimam, kwa sababu swala hiyo, nasema kwa sababu ilivyo nini ni kuirudia, liannaha i'adatun, kwa sababu swala hiyo aliyoifanya aliyoiswali ni kuirudia swala ambayo ni wajibu kutimiza. Kwa hiyo hapa atawajibika kuitimiza kwa sababu wajibu wake alikuwa aitimize toka mwanzo, lakini ikawa imeharibika. Kwa kuirudia ni kama vile vile anaiswali swala ile, na ndio maana anatakiwa afanye nini? Aweze kutimiza katika hali ya kawaida. Anasema hali ya tano, idha nawa almusafiru aliqamata almutlaqa au alistitan. Hali ya tano ni pale ambapo atakaponuia musafir aliqamata almutlaqa, kanuia kuishi katika eneo lile bila qaidin. Mutlaqa kwa maana hapa imetumika kaamua tu kukaa bila kuainisha kwamba ni muda gani atakaa, kashaamua kuishi. Kule tuliona akiwa amenuia iqamata almutlaqa hatakiwi kupunguza swala. Sasa hapa pia atakapokuwa amenuia musafir kuishi pasina kuwepo kaidi kwamba bana hapa nitakuwepo muda wa siku 20 hivi, yeye kanuia tu bana mimi naishi tu bila kuainisha muda. Awili stitan ina maana moja. Anasema idha nawa almusafir, yani hali hii manake anatakiwa akamilishe swala, kwa maana zile rakaa nne ziswaliwe na wala zisipunguzwe, kwa sababu kishaamua kuishi. Sababu ya safari, sababu ya kupunguza ni safari, na yeye pale ndio safari yake imeishia, hana tena mpango wa kuhesabu kwa safarini, kaamua kuishi.
Anasema idha nawa almusafiru aliqamata almutlaqa, atakaponuia msafiri kuishi maisha ambayo hakuweka nini, hakuweka mpaka. Fil baladi alladhi safara ilayhi, katika mji ambao kasafiri kwenye mji huo. Duna an yuqayyida dhalik, pasina kulifunga hilo, bizamanin muayyanin au amalin muayyan, kwa muda maalum au kwa kazi maalum. Kwa maana kaenda katika mji fulani, kaamua kuishi, nia yake ikawa ni kuishi, hakufunga ule uwepo wake pale katika mji ule kuwa labda ataishi muda fulani, wala hakuifunga kuwa nikimaliza kazi hii tayari mimi naondoka zangu. Hakuifunga hivyo, kafika tu kanuia, kaishi pale. Imefahamika hiyo hali, pia anawajibika kutimiza na wala sio kupunguza. Anasema wakadhalika idha nawa ittikhadha hadhihi albalada watanan lahu, hivyo hivyo atakaponuia kufanya mji huu kuwa ndio makazi yake hasa, kuwa hapa ndiyo makazi yake. Anasema fa innahu yalzamuhu, kwa hakika inamlazimu mtu huyu itimama sala yalzamuhu, fa innahu yalzamu itimamu sala, kwa hakika kwa sura hiyo inamlazimu mtu huyu itimamu salati, kutimiza ile swala. Kwa nini? Liannahu qad inqata hukmu safari fi haqqihi, kwa sababu imekwisha katika kwake hukumu ya safari. Hapa ikama anaweza kuwa na maana kama kuishi, ili kutofautisha na istitani. Kwenye istitani hapa mwanaye kaamua sasa, mimi hapa ndio tayari nimekwisha fika. Huku kaamua tu nitakuwepo hapa kwa muda ambao hakuna muda maalum, kwamba hakuna muda maalum wala hajafungika na kazi maalum. Kama angefungika na kazi, manake kazi ikiisha huyu anaondoka zake, anarudi alikokuwa. Kama muda ule aliopanga kuwepo pale ukiisha, ataondoka zake. Lakini istitan bimani ittakhadha, au kaifanya sehemu ile kuwa sasa mimi ni mkazi rasmi wa hapa. Sasa katika sura hiyo maana yake kuna vitu, yani pale maana yake kakata, anasema li'annahu qad inqata hukmu safar, kwa sababu kwa sura hiyo hukumu ya kuwa safari au hukumu ya kuwa yuko safarini fi haki, kwa upande wa mtu huyu, inqata, tayari hukumu ile imekatika. Anasema fa idha qayyada safara bizamanin muayyanin yantahi, atakapoifunga, fa idha qayyada safar, atakapoifunga safari bizamanin muayyan, kwa muda maalum, yantahi, muda ambao unamalizika, au akaifunga safari nini, akaifunga ile safari amalin, kwa kazi ambayo yankadhi, inamalizika, fa innahu musafirun, hakika mtu huyo atakuwa ni msafiri, yaksuru sala, atapunguza swala. Kama hapa tulipo tumefungika na kazi maalum, tumefungika na muda maalum, hapa tupo safarini. Hukumu ya safari haijakatika kwa sababu hatujaamua kuweka makazi hasa kwamba sasa mimi nakaa hapa, na wala hatujaamua kuwepo, yani na uwepo wetu hapa haujawepo ule uwepo usiofungika kwamba tupo tu, uwepo wetu umefungika. Kwa hiyo hapa tupo safarini, kwa hiyo tutakuwa na hukumu ya safari. Kwa hiyo haya mambo matano ni katika mambo au katika hali ambazo zimevuliwa kutoka katika hukumu ya kupunguza swala. Thania, jambo la pili anaeleza hapa kwa maana ya kwamba aljamu baina salataini wa fihi masail. Tunaitafuta hii thania Awalu yake iko wapi? Inatokea kwenye ba salatul musafir wa tashtamilu ala awalan. Tumeelewana? Awalan qasru salati rubaiya, thaniyan aljamu baina salataini. Tumeiona hapo. Hii mbili, namba mbili kubwa imetokea wapi? Imetokea kwenye ba huko. Naam, anasema wafihi masail, na hapa kuna masail. Almasalatu alula fi mashru'iyyati aljam'i baina as-salataini wa man yubahu lahu dhalik, kwamba masala ya kwanza nazungumzia mashru'iyatul jam'i, usheria wa kukusanya baina salataini, baina ya swala mbili, usheria wa kukusanya baina ya swala mbili. Wa man yubahu lahu dhalik, na pia yule ambaye au nani ambaye ni halali kwake kufanya hivyo. Baada ya kuona kasru imethibiti na utaratibu wake tumeona, sasa tunaingia kwenye kukusanya. Wepesi wengine huo. Anasema yubahu bisafari alladhi yuqsaru fihi salatu aljam'u baina adh-dhuhri wal-'asr wal-maghrib wal-isha fi waqti ihdahuma. Anasema yubahu bisafar, imehalalishwa bisafari alladhi, kwenye safari au imehalalishwa kwa safari ambayo tuksaru fihi sala, inapunguzwa swala katika safari hiyo, aljamu kukusanya. Kaannahu yaqul yubahu aljamu bisafari alladhi tuksaru fihi sala, kwa maana inasema imehalalishwa kukusanya katika safari ambayo inajuzu kupunguza swala. Kukusanya nini? Baina dhuhuri wal asr, baina ya dhuhuri na al-asr, wal maghrib wal isha. Kukusanya kwenye nini? Fi waqti ihdahuma, katika wakati wa moja ya hizo swala mbili, dhuhuri na al-asr. Inakubalika kukusanya baina ya nyakati, imma dhuhuru ilete al-asr au al-asr, imma dhuhuri ipeleke al-asr au al-asr ilete dhuhuri. Na magharibi na isha, imma magharibi uipeleke isha na au isha uilete magharibi. Fi waqti ihdahuma, katika wakati wa moja ya hizo swala mbili. Ushahidi anasema li hadithi Muadh radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana fi ghazwat Tabuk, alikuwa katika vita vya Tabuk. Idha irtahala qabla zaighi shams, anapoanza safari kabla ya jua kupinduka, akhara dhuhra hatta yajma'aha ila al-asr, alikuwa anaichelewesha dhuhuri mpaka aende kuikusanya au ili akaikusanye, naam, ili akaikusanye kwenye nini? Kwenye al-asr. Yusallihi ma jamia, anazisali swala zote mbili hizo kwa pamoja. Yani alikuwa katika vita vya Tabuk, alipokuwa anaondoka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema ilikuwa anapoondoka kabla jua halijapinduka. Kupinduka hapa kule kumili kuingia wakati wa dhuhuri, likiwa jua halijaingia wakati wa halijapinduka kwa ajili ya wakati wa dhuhuri, alikuwa anaichelewesha dhuhuri kuipeleka al-asr, na anaziswali zote pamoja katika wakati wa al-asr. Wa idha irtahala ba'da zaighi shams, na alipokuwa anapoondoka baada ya jua kupinduka, salla dhuhra wal asra jamia, alikuwa akisali dhuhuri na al-asri zote mbili. Thumma sara, kisha akaondoka. Wa kana yafalu, na alikuwa akifanya mithla dhalika, mfano huo huo, Fil maghrib wal isha, katika swala ya maghribi na isha. Wa sawaan akana sairan au nazila, sawa sawa au anatembea, kwa maana yumo ndani ya safari, au nazilan, au amekwisha shuka, kwa maana yupo ndani ya kipando au yupo kaisha shuka na kufika mahala ambapo anapotakiwa kufika, kuonyesha kwamba hata kama amekwisha fika bado muda wa kuwa hajanuia iqama au istitan au moja ya sababu tulizoziona, ataendelea kupunguza nini, anafanya jamu. Liannaha rukhsatun min rukhasi safar, kwa sababu kufanya hivyo ni ruksa katika ruksa za safari. Falam ya'tabir fiha, hakuzingatia katika hilo wujuda sairi kasairi rukhasihi, hakuzingatia uwepo ule, yani kupatikana kutembea, yani hakuzingatia kwamba hapa jamu ni pale tu anapokuwa yumo ndani ya safari. Sinaeleweka hapa? Kuna umo ndani ya kipando unaelekea kule safarini, na kuna ile tayari umekushafika, nayo pia ni safari. Kwa hiyo hapa alikuwa anasema alikuwa zingatii kwamba yumo katika mwendo, anasema kasai rukhasi, kama zilivyo ruksa zingine ambazo zimetumika au zimo katika safari. Illa anna al-afdala linnazil adamu al-jamu. Anasema isipokuwa iliyokuwa bora zaidi kwa yule ambaye tayari amekwishafika kwenye safari yake, kuto kuunganisha, kuto kukusanya. Kama vile sisi hapa tumeshafika, si ndio hivyo? Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo haya bora kuto kukusanya. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama lam yajma' bimina waqad kana nazilan, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama hakukusanya alipofika Mina kwa sababu alikuwa tayari amekwisha shuka katika safari yake. Wayubahu aljamu limuqimin maridhin yalhaquhu bitarkihi mashaqqa. Anasema wayubahu aljamu, anasema kwanza hapa tuelewane hapa tusije tukaache kukusanya, Haya ni masala ambayo yana kama hivyo kaulu na nini, lakini mtu asije akaona mimi sikusanyi bana, alafu baadaye ukaona kwa nini sikukusanya, kwa nini sikukusanya. Na hii hukumu ya kukusanya ina mambo mengi ambayo yana faida zake. Kuna faida zinapatikana katika hilo. Unaweza ukaacha kukusanya baadaye ukajikuta kuna hili na hili limetokea, umeenda huku umefanya hivi, ukajilaumu kwa nini sikukusanya wakati tayari sheria ipo na imehimizwa. Bado nabaki pale pale, inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yakrahu an tu'ta ma'siyatuhu. Kwa hii Allah subhanahu wa ta'ala anapenda watu kutumia fursa ambayo aliyoitoa, kama anavyochukia na asivyopenda watu kufanya maasi yake, kwa maana kumuasi. Naam, anasema wayubahu aljamu limuqimin maridhin, anasema imehalalishwa kukusanya kwa mtu ambaye pia ni mkazi, kwa maana si msafiri, maridhin, tena mgonjwa, yalhaquhu bitarkihi mashaqqatun, kunampata mashaka na tabu kwa kuacha kukusanya. Liqauli Ibn Abbas, Kwa mujibu wa kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma, jamaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baina dhuhur wal asr wal maghrib wal isha bil Madina min ghairi khawfin wala matar, kwamba alikusanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baina dhuhur wal asr, baina salati dhuhur na al asr wal maghrib wal isha bil Madina, akiwa ndani ya mji wa Madina, min ghairi khawfin, pasina kuwepo hofu, wala matarin, wala mvua. Wa fi riwaya min ghairi khawfin wala safar, riwaya nyingine pasina hofu wala safari. Sasa hapa katika hadithi hizi au riwaya hizi ametaja kwamba alikusanya pasina vile vitu ambavyo tunavyovijua vya kawaida, kwamba akiwa kwenye safari anakusanya, akiwa katika hofu anakusanya, pia akiwa katika mvua anakusanya. Sasa hapa alikusanya kwa sababu gani wakati vitu vyote hivi ambavyo tunavyovijua vya haraka haraka havipo, au sababu ya msingi katika sababu tunazozifahamu hazipo? Anasema falam yabqa, hakuna kilichobakia hapo, illa udhurul marad, isipokuwa udhuru wa maradhi. Anasema waliannahu sallallahu alayhi wasallama amara almustahadata biljam'i baina salatayn, na pia kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuamrisha mwanamke aliyokuwa anatoka damu isiyokuwa ya hedhi, istihadha, biljam'i, kukusanya baina ya swala mbili. Japo hili pia lina khilafu, kwa maana ya kwamba kweli mustahadha takiwa kusanya swala mbili kwa sababu ya istihadha yake. Wengine wanasema hii ni jamu suri, kwa maana ni kukusanya kwa sura tu, lakini sio uhalisia. Pale ambapo walipomtaka, sababu kuna riwaya zinaonyesha kwamba aiswali mfano dhuhuri na alasiri, aiswali alasir ay dhuhuri mwisho kabisa wa muda wa kuingia alasir, hapo hapo akimaliza na alasiri na imekushaingia asali alasiri. Sasa kwa sura hiyo wanasema kwamba hizi swala mbili hajazikusanya katika muda mmoja, bali ameisali hii katika muda wake wa mwisho zaidi na akaisali inayofuatia ndani ya muda wake ambao ni wa kwanza zaidi. Ni kama mpakani tunasema, unavuka tu hapa unaingia huku, lakini kitendo cha kuvuka tu hapa kuingia huku haina maana kwamba upo ndani ya nchi moja, upo ndani ya nchi mbili tofauti. Hapa mpakani unarusha mguu tu unaingia huku. Kwa hiyo baadhi wamesema mustahadha hakukusanya kwa maana ule ukusanyaji hakiki, bali ni sura ya ukusanyaji. Almuhimu ipo kauli hiyo. Kwa hiyo hapa anasema waliannahu sallallahu alaihi wasallam amara almustahadhata biljam'i baina salatayn, amemwamrisha mustahadha kukusanya baina sala. Na mustahadha ni yule ambaye anayetoka damu nje ya ule mfumo wake wa kawaida. Hii kwa mwanamke, kwamba kuna damu zinatoka ambazo sio damu za hedhi. Hii wanaitaga damu ya nini? Damu ya ugonjwa. Fiqh tunafundishwaga hivyo, damu ya ugonjwa. Na ile damu ya hedhi ni damu ya uzima. Damu ya uzima vipi? Kutoka hedhi ndio uzima wenyewe huo, ni utaratibu alioweka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii imeitwa ugonjwa kwa sababu sio utaratibu. Ikitokea hiyo basi ujue kuna tatizo. Naam, anasema wal istihadhatu naw'un min al maradhi, na istihadha ni aina katika ugonjwa. Waqad qila li Ibn Abbas fi alhadithi almadhi, na hakika aliulizwa Ibn Abbas radhiallahu anhuma katika hadithi iliyopita, lima faala dhalika, kwa nini kafanya hivyo? Qal kai la yuhrija ummatahu, ili asije akautie umma wake katika mashaka. Kwa nini alikusanya?
Kwa nini alikusanya? Ibn Abbas radhiallahu anhuma akauliza, jibu alilotoa kaila yuhrija ummatahu, ili asije akautie tabu na shida umma wake. Laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak inda kulli sala au inda kulli wudu. Kwa hiyo hapa kwa sababu ya tabu na ili mfano mimi mwenyewe lishai kunitokea hili la kuto kukusanya. Tumeenda dawa, tukafika mahala gari ikaharibika. Tena imeharibika mahala ambapo sio pazuri. Wenzangu walikusanya dhuhuri na alasiri, lakini sisi au mimi nikatarajia kwamba mpaka alasiri kuja kuingia tutakuwa tumeshavuka Kamanga pale, tutakuwa tumeshavuka upande wa pili. Kwa hiyo alasiri nitaidiriki huko tukishavuka kule. Na tulikuwa kweli katika hali ya kawaida upo uwezekano wa kuwahi, lakini kwa sababu ya kuto kutumia fursa nikasema nitaswali huko. Gari karibikia njiani mpaka magharibi ikatukuta tuko pale. Kwa hiyo kabla hapo sasa itabidi tutafute sasa, wenzangu wametulia, tumetumia fursa, mimi ndo naanza kuhangaika kutafuta namna ya kuweza kuswali. Sasa hii yote ni uzito. Kwa hiyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alivitizama hivi kwamba hili bana linaweza likawa hivi, na ndio maana hata hapa tumegusia kwamba kwa kuwa japo amesema bora kutokukusanya, lakini inaweza ikatokea hali ambayo huwezi kuifikiria, ambayo ikapelekea ima ukapata tabu sana kuitafuta alasiri mathalan, au ikafika mahala hali yote ikatokea ambayo itatia nini, itatia uzito. Kwa hiyo alivyoulizwa akasema ili asiwaletee uzito umma wake. Famata laiqa al-insana mashaqqatun, wakati wowote yatakapomkuta binadamu mazito au ugumu, wa harajun, na ubaya, bitarki aljam'i, kwa kuacha kukusanya, jaza lahu aljamu, itajuzu kwake kukusanya. Lakini hapa hana maana kwamba lazima uone uzito kwanza ndo ukusanya. Hii maana yake pia kwamba katika hali ya kawaida unaweza ukakusanya baada ya kuona mazingira fulani, si kwamba sharti uyaone mashaka. Sababu mashaka ni hikima, na hikima kama tulivyogusia inaweza ikaonekana au isionekane, na ahkamu hazijengewi kwenye hikima, zinajengewa kwenye illa ambao ni sababu. Sababu hikima, mtu alikwambia mfano hikima ya kupaka chini ya hofu, kuna hekima gani kupaka chini ya hofu? Kitafuta hekima uipate. Ndio Ali radhiallahu anhu, kama ni hekima yeye akaona hekima yake bora kupaka juu. Subhana, nimefanya kinyume. Yaani hekima ya kupaka juu ya hofu ukiitafuta huipati, lakini unatakiwa upake juu ya hofu na wala sio chini. Ndio maana ingekuwa hekima kama ingekuwa ni dalili au ni hoja au ni sehemu ya kujengea hukumu, basi Ali radhiallahu anhu kama alivyoona kwamba ingekuwa ni chini, si ndio panachafuka, ndio panakanyaga tofauti na hapa juu. Lakini anasema kwa sababu nimuona Mtume sallallahu alaihi wasallam anapaka juu ya hofu, basi wacha tupake. Kwa hiyo hapa mashaka sio hikim, sio illa kwamba una mfano kwenye kusafiri unapunguza swala kwa misingi gani wakati unapanda ndege dakika 45 sijui saa nzima uko Dar es Salaam, unapunguza nini sasa? Kama ni hekima sawa, siwezi kupunguza kwa sababu kuna shida gani? Lakini haijajengewa kwenye hekima, imejengewa kwenye safari ambayo ndio ila. Sasa na hapa ila iliyopo hapa ni maradhi. Kwa hiyo kipengele kieleweke, isije ikafika mahala mtu akasema unapata shida gani ya kukusanya wewe? Si uko hapa hapa muda wote uko hapa, kwani unaenda wapi? Una haja gani na kukusanya? Kwa sababu hauna mashaka. Anasema famata lahiqa al-insana mashaqqatun, wakati wote mashaka na tabu na uzito utakapompata mwanadamu, wa harajun na tabu, Bitarki aljamu, kwa kuacha kukusanya, jaza lahu aljamu, inajuzu lahu, inajuzu kwake kukusanya, kwamba nisipokusanya hapa tapata tabu sana. Anasema maridhan kana au maadhuran bighairi almarad. Maridhan kana, sawa sawa awe ni msafiri, ni mgonjwa, au maadhuran, au mwenye udhuru, bighairi almarad, udhuru usiokuwa wa maradhi. Muqiman kana, sawa sawa awe ni mwenyeji, kwa maana si msafiri, au musafiran, au akawa ni msafiri. Faminal a'dhari allati, anasema sasa, faminal a'dhari allati tubihu aljamu aidan, miongoni mwa nyudhuru ambao zinahalalisha kukusanya vile vile, ghairu, anasema faminal a'dhari allati tubihu aljamu aidan ghairu safar wal marad, na miongoni mwa nyudhuru ambazo zinahalalisha kukusanya zisizokuwa safari na maradhi ni hizo zifuatazo. Yani baada ya safari na maradhi kama tulivyoona hapa, kuna nyudhuru zingine za kukusanya swala. Kwanza, almataru alkathiru alghazir, mvua nyingi. Alkathiru alghazir bimaana wahid. Anasema almataru alkathiru alghazir, mvua nyingi, alladhi yabullu thiyab, inayolowanisha nguo. Wayalhaqu almukallaf bisababihi mashaqqa, wayalhaqu almukallaf, na yanamkuta mukallaf, bisababihi, kwa sababu ya mvua hiyo nyingi, mashaqqatun, uzito na tabu na ugumu. Sasa hiyo ni mvua nyingi ambayo anasema inafika mahala mtu kutoka hapo alipokwenda msikitini lazima ajikuta ameloa chepe chepe. Kwa hiyo hii ni sababu pia ya kupunguza, yani subhana, ya kukusanya. Ya pili, alwahlu watin, tope na udongo. Wadhalika, na hilo, idha kana yashuku ala nnas bisababihi almashyu. Anasema idha kana, na hilo ni pale itakapokuwa yashuku ala nnas, inakuwa ni gumu na tabu kwa watu, bisababihi, kwa sababu ya tope hilo na udongo huo, almashyu, kutembea. Yani kutembea anapata tabu, anapata uzito, mara kateleza, tenda hapa na hapa, mara kaanguka. Anasema hiyo pia ni sababu ya kuweza kukusanya swala. Ya tatu, arrihu shadidatul barida, ni upepo mkali wenye baridi, allati takhruju anil ada, upepo ambao na baridi kali ambao imetoka katika ada, yani imetoka katika hali ya kawaida. Pia anasema wa ghairu dhalika min al-a'dhar, na zisizokuwa hizo katika nyudhuru, allati yalhaqu bilmukallaf, ambazo yalhaqu bilmukallafi mashaqqatun, ambazo yanampata mukallaf tabu, ugumu na uzito, idha taraka aljamaa maaha, atakapoacha kukusanya wakati zipo sababu hizo au nyudhuru hizo. Manake hapa haziishii hapo. Kwa ibra inabaki ni illa. Je, illa ipo kwamba kuna uzito, kuna tabu ambayo iliyojitokeza ikionekana katika hali ya namna hiyo, basi inawezekana mtu akaweza kukusanya hizo swala. Anasema almasalatu thania fi haddi aljam'i almashru'. Anasema masala ya pili ni kuhusu kiwango au mpaka wa kukusanya ambao ni sheria. Wa haddu aljamu almashru'i huwa aljamu baina salati adh-dhuhri wal 'asr, mpaka uliowekwa kukusanya wa kisheria ni kukusanya baina ya salati dhuhri wal asr wal maghrib wal isha, binisbati lilmusafir, kwa upande wa msafiri, wa man fi hukmihi, na yule aliyopo katika hukumu ya msafiri, kwa maana kukusanya dhuhuri na al-asr, magharibi na isha.
Anasema wakadha aljamu fil hadar, pia hivyo hivyo kukusanya kwa yani fil hadar, kwa asiyekuwa au katika hali isiyokuwa ya safari, bisababi almatar, kwa sababu ya mvua, wa ma fi hukmihi, na kilichomo katika hukumu ya mvua. Fayajuzu baina al-ishaaini wadhuhuraini, inajuzu kusanya baina ya isha mbili na dhuhuri mbili. Isha mbili magharibi na isha, dhuhuri mbili dhuhuri na al-asr. Lihadithi Ibn Abbas al-madhi, kwa mujibu wa hadithi Ibn Abbas radhiallahu anhuma iliyopita, kabla qalil, kabla muda mfupi au muda mchache. Waqad fa'alahu Abu Bakr wa Umar wa Uthman radhiallahu anhum, hakika wamefanya hivyo Abu Bakar, Umar na Uthman radhiallahu anhu, kwa maana wamepunguza. Walianna alillata min aljam'i baina alishaaini wujudu almashaqqa. Hapa anaonyesha kwamba illa hapa ni nini? Ni mashaka. Wa hiya fi dhuhuraini aidan, pia dhuhuri mbili hivyo hivyo. Hapa amesarih kwamba illa ni mashaka, na hii ni kutokana na uhalisia ulivyo kwamba kinachomfanya siende hukule ni ule ugumu na tabu, tofauti na kwenye safari. Anasema wahiya fi dhuhuraini aidan, na hii pia katika dhuhuri mbili. Hiyo ila ambayo ni mashaka inapatikana katika dhuhuri mbili vile vile, japo kuna wengine wameonyesha kwamba ni wakati wa usiku tu, kwa sababu ndio ambao unaweza usihisi unakanyaga wapi, lakini mchana, mfano mvua, anasema mchana hali iko wazi inaonekana, hapo unakanyaga hapa, unapita hapa, unapita pale, lakini usiku unakuwa huwezi kuona vizuri unapokanyaga ni wapi. Lakini almuhimu hapa kachukua hii kwa maana ya illa. Basi kama illa ni mashaka katika hilo, basi itatizamwa, je, kwa swala zingine pia mashaka yapo au hayapo? Almuhimu mambo ya fiqhi.